Dakta, karibu katika habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Mimi ni Peter Mwangangi. Biashara ya dawa asilia ni kubwa. Mnamo mwaka 2000 kulikuwa na nchi 8 tu barani ambazo zilikuwa na sera za tiba asilia. Leo hii zaidi ya nchi 40 zimetunga sheria, huku Ghana, Mali na Afrika Kusini zikianzisha bima ya afya kwa bidhaa na huduma za dawa asilia. Watu wengi barani kote wanategemea dawa hizi kwa matibabu yao. Nchini Afrika Kusini, asilimia 72 ya watu weusi wanatumia dawa asilia kwa sababu ni nafuu na zinapatikana kwa urahisi. Leo kuna zaidi ya taasisi 34 za utafiti duniani kote zinazojitolea kwa dawa za asili za Kiafrika. Baadhi ya vikwazo vinavyowakabili ni pamoja na kupata ufadhili unaohitajika ili kupiga hatua kubwa katika urasimishaji. Hali inaweza kubadilika hivi karibuni, kwani kwa sasa kuna nchi 15 ambazo zinatenga fedha kwa utafiti wa dawa asilia kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO. Shirika hilo linasema kwamba kwa sasa kuna zaidi ya dawa 40 za asili zilizojumuishwa katika orodha rasmi za kitaifa za dawa muhimu. Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusu hatua zinazohitajika ili kujumuisha tiba za kiasili katika mfumo rasmi wa matibabu. Tuwasikize.
Ninahisi kuwa kuna haja ya kujumuisha sekta na kufanya rasilimali hii muhimu ipatikane kwa wote. Hili linaweza kutokea kwa maendeleo na utekelezaji wa udhibiti wa wazi, utafiti na mafunzo ya watendaji katika sekta hiyo. Kuenea kwa elimu kupitia dijiti na vyombo vingine vya habari pia kutasaidia sana kuondoa unyanyapaa katika sekta hiyo.
Tujaribu kuangalia namna tunaweza tukapata ufadhili tofauti tofauti katika utafiti. Kwa tafiti zifanyike zaidi ili tuweze kujua kwamba katika mitishamba hii ipi ambayo inaweza ikatusaidia kutatua tatizo fulani.